A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabb. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Alhamdulillahi alladhi rafa'a as-samaa wa wada'a al-ardha wa nasaba al-jibala wa arsala ar-riha wa adhlama al-layla wa adaa an-nahara wa khalaqa ma yura wa ma la yura wa lam yahtaj fihi ila auni ahadin min khalqi subhanaka ma a'zam sha'nuka. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ndugu zangu watazamaji na wasikilizaji katika kipindi chetu hichi, biidhnillahi alkarim, ebu leo twende tukalitazame jina la Alhasibe. Alhasibu, kwanza kabisa uzito wake, tukianza kutazama neno he tunapata 8, sini ni sawasawa na 60, ye ni sawasawa na 10, kadhalika b inakuwa ni sawasawa na 2. Jumla yake tunapata 80. Lakini maana yake ili jina kwanza limetajwa katika Qur'an. Mwenyezi Mungu anasema wakafa bina hasibin wa huwa asra'ul hasibin. Wakafa bina hasibin wa huwa asra'ul hasibin. Na daima anatosha Mwenyezi Mungu kuwa ni mhesabu wa viumbe vyake juu ya matendo yao. Na kadhalika Mwenyezi Mungu tena amesema katika Qur'ani sura ya 21 aya nambari 47, na daima tunatosha sisi kuwa wahesabu. Na amesema tena katika sura ya 6 aya 62, kisha wao watarejeshwa kwa Allah mtukufu mhami wao aliye wa haki, ili yeye awalipe wao. Sasa zindukeni na jueni ya kwamba ni yake yeye tu iliyo hukumu, na daima yeye ndiye aliye mwepesi mno wa hesabu asiyemithilika. Yani maana yake hana mfano wake. Mungu ni mwepesi wa mahesabu, lakini hana mfano wake. Huyo ndio Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar, Allahu akbar, alhamdulillahi rabbil alamin. Sasa ndugu zangu, hebu twende tukaangalie neno hasib. Neno hasib ama jina hasib, maana yake tukizungumzia hii hasib peke yake ni muhesabu au mjuzi wa mahesabu. Yeye ndiyo mwenye kuwahesabu waja wake. Huyo ndiyo hasib ambaye ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiyo hasib. Na nataka ifahamike wazi ya kwamba huyu Mwenyezi Mungu yeye ndiyo mwenye mahesabu. Maana yake yeye ndiye atakayekwenda kutuhesabu siku ya Kiyama. Hakuna mwingine zaidi yake yeye katika upande wa kimahesabu. Lakini pia naomba ijulikane ya kwamba huyu Allah ambaye ni hasib, anahitaji tulitumie jina lake la hasib ili tuwe ni katika miongoni mwa wenye hesabu zilizokuwa nzuri. Mfumo wake Allah, yoyote atakayelitumia jina hili basi alitumie kwa idadi ya mara 80.
Maana yake adumu sana kila siku anapolisoma jina hili, awe anasema ya Hasib, ya Hasib, ya Hasib. Atasoma kwa staili kama hiyo kwa idadi ya mara 80 kila siku, angalau hata mara moja kwa siku atamke ya Hasibu, ya Hasibu, ya Hasibu. Kwa kuyafanya haya na kutamka jina hili, basi Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wetu mlezi, atatupa zawadi. Na zawadi atakayotupa ni ukimtamka sana kila siku, ukatia nia ya kutamka neno ya Hasibu, ya Hasibu, ya Hasibu, basi nakuomba tambua ya kwamba Mola huyu kwa kutamka neno ya Hasibu, basi atakufanyia hesabu yako juu ya watu ambao wamefuzu, kwa sababu umekuwa ukimkumbuka na ukimtamka na ukilitamka jina lake. Kumbuka kwamba majina ya Mungu ni dua. Kwa kitendo tu cha kusema ya Hasib, huo ni uradi na unapata thawabu kwa kutamka majina haya. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, yoyote ambaye atakayekithiri na kuzidisha kulitamka jina hili la Hasibu, basi Mungu atampa zawadi ya kumpa kitu chochote ambacho anachokitaka. Hiyo ndiyo zawadi ya Mungu kadhalika atakayokupatia baada ya kukithirisha kulitaja jina hili la Hasibu. Sasa wewe kama unataka mali, basi kithirisha kulisema jina la Hasibu. Wewe kama unataka pesa, kithirisha kulitaja jina hili la Hasibu. Wewe kama unataka kusoma, kithirisha kulisema jina hili la Hasibu. Wewe kama unataka gari, unataka nyumba, kithirisha kulitaja jina la Hasibu. Lakini kadhalika inawezekana umefanyiwa dhulma ya kifungo, umehukumiwa pasi na hesabu yako, umefungwa jela kwa kuonewa, basi huko jela usiache kulitaja jina la Hasibu. Mwenyezi Mungu atakwenda kuvunja yale mahesabu ya jela waliokufunga, ataleta mahesabu ya wewe kuwa katika uraia na kuweza kudiriki kutoka jela. Hilo ndilo jina halisi kabisa la Hasibu. Ni jina hatari sana ndugu zangu. Lakini kadhalika ukitumia jina hili Hasibu hautakumbwa na wezi. Imezoeleka kwamba wezi huwa wanaiba, aidha wanamvamia mtu kisha wanampora mali yake, wanampora mdada mkoba wake, wanakuvamia hata sehemu, wanakupora chochote ulichokuwa nacho. Basi tumia sana jina Hasibu. Hata jambazi mwizi akikuona atakuwa, hata kama kuna mali zimekaa kwa staili yoyote ile iliyokuwa ya uzuri wa kuweza kuporwa, basi ule mwizi hataweza kudiriki kuweza kukupora mali ile, na atakuwa anakuogopa kwa kutumia jina la Hasibu. Na hata ikitokea bahati mbaya umeidondosha chini labda simu yako, alafu ukaondoka ukawa hujui kama umeangusha simu, basi hakuna mtu ambaye atakayekuwa na wazo la kutaka kukuibia. Atakachokifanya ni kukukumbusha kwamba samahani, umeangusha simu, na utakuja kuichukua simu yako. Huyo ndiyo Hasibu. Hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, hesabuni nafsi zenu kabla ya kuweza kuhesabiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika, ikiwa utalitaja jina hili la Hasibu, pia hutaweza kupigwa na majambazi au kutangwa na majambazi. Elewa, kuna wizi na kuna majambazi. Wizi ni kuibiwa, majambazi ni wale wanaokutanga.
Na wakakulazimisha kukuibia kwa nguvu, yani unatoa mwenyewe, aidha kwa bastola, kwa panga au kwa silaha yoyote, utatoa kile ambacho unachotakiwa kukitoa. Hao ni majambazi. Wanaweza wakakuvamia ukiwa kwenye gari yako, wanaweza wakakuvamia katika hali yoyote ile. Basi ukitumia neno hasibu hautaweza kupata misukosuko ya vitimbi vya majambazi. Lakini kadhalika hili jina hasibu, wapo watu ambao wananyanyaswa. Pengine unafanya kazi sehemu, bosi wako ni mkorofi, anakunyanyasa, anakutesa, basi hautaweza kupata tena manyanyaso kutoka kwa bosi wako. Lakini pengine wewe umeolewa, basi mme wako anakunyanyasa, basi kwa uwezo wake Allah ukilitamka jina hili hautapata manyanyaso kutoka kwa mumeo. Na kadhalika kama mke wako anakunyanyasa, basi ukilitamka jina hili hautaweza kuyapata manyanyaso kutoka kwa mke wako. Hilo ndilo jina la hasibu. Hakuna mtu yoyote ambaye atakayekunyanyasa, awe dhalim, awe muhuni, awe mvuta bange wa aina yoyote, mwizi, jambazi, mtu fuska, hakuna yoyote ambaye atakayeweza kukufanyia manyanyaso. Ndugu mtazamaji, ndugu msikilizaji, katika hichi ambacho tumekuletea, naomba insha Allah kitumie na ukifanyie kazi, na usiache kukifanyia kazi. Utapata majibu yaliyokuwa mazuri na mambo yaliyokuwa safi na salama. Insha Allah tusiache kusubscribe katika chaneli yetu, tusiache kulike na kadhalika, tusiache kufuatilia, kushare, ili mradi watu wengi wapate kuona haya ambayo tunayoyasomesha. Inshallah ndugu zangu, ulikuwa nami ndugu yako Al-Akh Ustadh Muhammad Kundia. Leo afya yangu haiko sawa sana, tangu nimerudi kutoka Kenya najisikia siko vizuri sana, ni mgonjwa kidogo na kubadilisha hali ya hewa, nina homa kidogo. Kwa hiyo insha Allah naomba niishie hapa, wal afwa minkum. Ulikuwa nami ndugu yako Ustadh Muhammad Kundia ilmaarufu kama Uncle K At-Turiyu.